Nyuma, hatujamwacha mmoja, tumeacha wengi. Kwa hiyo siku zote tukumbuke hilo kwamba tushikane mikono, twende kwa pamoja na tuhakikishe kwamba hakuna hata mmoja wetu anayebaki nyuma katika matumizi ya TEHAMA katika kufanikisha kazi zetu, lakini pia kama nilivyosema katika kuwasaidia wananchi. Tutakumbuka kwamba mwaka 2021, kwa wale ambao tunakumbuka, ujumbe wa mbio za Mwenge kwa mwaka huo ulikuwa unasema hivi: TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Niwasihi ndugu zangu kwamba tuwe chachu, tuendelee kuwa chachu ya matumizi ya TEHAMA, na mimi kama kiongozi wenu kwenye kanda pamoja na viongozi wenzangu wote wa ngazi zote, tunawaomba sana kila mmoja tuendelee kuitumia mifumo yote ya mahakama ya TEHAMA, sio tu ECMS, iko mifumo mingi ambayo inatumika, tunaifahamu na tuhakikishe kwamba tunaitumia kwa ukamilifu, na kama nilivyosema kwamba no one should be left behind. Ndugu wajumbe, napenda pia kuwasisitiza kwa mara nyingine kwamba baraza hili ni chachu ya mahusiano mazuri baina ya uongozi na watumishi katika maeneo yetu ya kazi. Kupitia katika baraza hili tunakuwa na ushirikishwaji wa watumishi wote katika kufanya maamuzi na katika kuchora dira ya mahakama. Kwa hiyo ile dira yetu tulionayo, mpango wetu, mkakati tulionayo ni matokeo ya mahusiano haya mazuri ambayo sisi tunayo, yakiongozwa au mabaraza yetu yakiwa chachu ya mahusiano hayo. Ndugu wajumbe, tamko la Morogoro la mwaka 2000 kwa kulinda na kuendeleza mazingira yetu kwa kupanda miti ya matunda, kwa kupanda miti ya kivuli, kwa kupanda maua, kupanda ukoka, ili tuhakikishe kwamba uoto wa asili katika maeneo yetu ya kazi uko vizuri. Na pengine daktari anaweza kutuambia hapa kwamba hiyo pia nayo ni tiba tosha. Ukishafanya kazi zako, umetoka, mambo ni mengi, tunasikiliza migogoro asubuhi mpaka jioni. Ukitoka pale nje ukaona kijani kama hiyo, kuna kitu ambacho kina akili yako inalishwa, unakuwa rejuvenated na unaweza kuendelea na kazi zako. Lakini pia tukumbuke kwamba wenzetu Manyoni mwaka 2002 ndio mahakama iliyokuwa bora katika kutunza mazingira. Pengine nitoe rai kwamba pengine tuanze kufikiria sasa labda katika kanda yetu kila mwaka tuwe na recognition ya mahakama iliyofanya vizuri zaidi kwenye eneo la utunzaji wa mazingira, ili tusisubirie tu award za kitaifa, lakini sisi hapa pia tufanye kitu. Mwisho kabisa.